Jioni kuna mkutano kaka. Kwani umefanya hivi?
Yaani wewe hujakusikia nani maelekezo ya nani mwenyekiti chama?
Nani? Nani? Mwenye chama hawezi kutoa maelekezo kwenye kazi. Kikao kipo tutakutana nao huko. Huyo ina maana alifanya hapa mwenyekiti wa chama.
Ndio, maagizo yake, maagizo ya chama.
Alifanya hapa. Wewe ndio mwenyekiti wa chama. Wewe mwenyekiti wa chama. Wewe mwenyekiti wa chama, acha mambo ya kijinga kamba.
Toeni bwana hii bwana. Toeni. Toeni.
Fuata sheria wewe kwanza, ninakuheshimu kweli, ninaogopa hata kusema na wewe kaka.
Toeni.
Nakuheshimu mno na wewe unajua.
Toeni.
Tumeshakwenda sehemu mbalimbali umenichukua tushughulikie barabara hii. Nakuheshimu mno Kamba. Sipendi hata kidogo kuongea na wewe au Madondola wewe. Na waheshimu mno. Lakini kutokana na nyinyi uzoefu wenu katika kazi na maadili tuliokuwa tunayo kwenye uongozi, hatuwezi kufanyia na hivi Kambwa. Kama kuna utaratibu Kambwa, tuna kikao pale tutafanya. Lakini kaka yangu unakuja kufanya hivi, haki ya Mungu mtume naweza nikakuchota nikakutupa hata kwenye maji kule.
Nipige.
Hii toeni.
Lakini sio sababu, sio sheria.
Nipige.
Yaani kwa nguvu nilizokuwa nazo naweza nikakubeba nikakutusa kwenye maji kule.
Wewe jana.
Lakini sio vizuri, sio.
Wewe nguvu unazo, nakwambiaje nipige.
Kwani unifanyia hivi? Basi sasa hivi nakukamata na kupeleka polisi.
Nipige.
Nakukamata, nakukamata Kambwa na kupeleka polisi.
Haya.
Umepiga picha hapa na namkamata huyu mhalifu na huyo mwenzake tuwapeleke polisi.
Nipige.
Sio nikupiga na kufunga kamba na kupeleka polisi. Na kufunga kamba mikono yako wewe unaenda polisi. Nitafuteni kamba. Namfunga mwenyewe, wote wawili nitafunga. Huu ni mnanifanyia. Acha simu hiyo. Usinifanyie huu ni hapa. Unafanya nini?
Kaka.
Ushapiga simu sasa sio kaka. Umeniingilia kwenye kazi yangu. Sijaja kwako. Sijaja kwako, nipe maji. Nipe maji. Leo naona mmenikuna sana. We, huu uchokozi. Mnakaa vikao sio rasmi kwenye baa, kwenye nini, mnapanga panga hujuma zenu. Fuateni taratibu. Mimi nipo kisheria hapa.
Tunakutegemea ndo mkuu wetu. Unakuwa hivi. Unapata vishawishi vya watu.
Kwa hili Kambwa umeteleza. Kaka yangu Kambwa, kwa hili kaka umeteleza na kuheshimu mno. Kaka umeteleza. Nakwambia kwa hili umeteleza kaka, nisikilize, utaacha simu. Nisikilize. Wala unanionea kwa sababu gani? Nakuheshimu kaka. Mimi nina nguvu, nitakuheshimu. Mimi kijana bado kuliko
Nipige basi
sio nikupiga huu ujinga unafanya. Sala, tufanye jambo la kijinga hapa nikuachie. Pale nimeshatoa magogo na hapa nimetoa. Niko namtafuta niweka.
Ngweni ya magogo. Ni mliotumwa ngweni ya magogo.
Nimekupata.
Sisi magogo itope nini?
Nileteeni kamba na mfunga kamba huyu.
Toeni magogo basi hapa msubiri.
Nasema hivi, magogo toa, kanitafutieni kamba. Hamna kamba pale. Nimfunge huyu na huyu mwenzake. Fungeni kamba mtaenda polisi. Nyewe wahalifu wangu, mimi nipo kisheria Madondola. Wewe mtu unajua, ngoja. Una support ujinga huu?
Naomba usiniguse.
Acha acha.
Tafadhali.
Umefuata nini hapa? Umefuata nini?
No, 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 no.
Umefuata nini hapa?
Usiniguse.
Ngoja, umefuata nini?
Nisikilize.
Wewe mtu wa itifaki umefuata nini hapa?
Wembe. Wembe.
Nisikilize.
Wenda
Umefuata nini?
Naomba usiniguse.
usimguse, usimguse, ongea
Sikiliza wewe.
Acha maneno yako hayo.
naye, usimguse.
Naomba usiniguse.
Nakwambiaje, fungeni kamba hawa waende polisi.
Naomba usiniguse.
Hawa ni wahalifu sio? Hapa eneo letu la kazi. Nyie ni wahalifu. Ala, unataka mambo ya kijinga hapa. Umefuata nini hapa? Toa hayo magogo na usinimulike simu. Chunga sana. Nakwambia simu yako nisione hapa nafanya kazi.
Mwacha apige tu simu yake.
Nenda nenda nenda.
Basi
Nenda Kamba, na
Toka juzi huko barabarani
tunaiba sisi hapa.
hasira sana, nenda.
huyo.
Basi tunaiba sisi hapa. Sisi hatuibi hapa.
Kamba, mimi nimefanya Kamba nina gharama sana nimepata hapa. Ala, kwani chama kwa kiuni hapa? Nakuheshimu kaka, kaka nakuheshimu. Chunga na kukuheshimu. Nichunge na kukuheshimu.
Nakwambia wewe
Hapa ni wapi kwako?
Huo ni sheria kazi.
Hapa kwako.
Onyesha barua.
Barua niletee, nani kafunga?
Onyesha barua sitasimama.
Bila kwenda kisheria, niletee barua. Nani anayefunga? Nisikushika wapi kwa kazini kwangu? Wewe fuata nini hapa?
Tumeichukua.
Wewe hapa kwako. Hapa kwako. Kamba, hebu ngoja kaka yangu nakuheshimu sana. Hapa kwako. Nijibu. Nijibu hapa kwako. Kamba, panda gari, nakuheshimu sana.
Eti wafanya funge nini? Yeye alikuwa waziri, alikuwa waziri umeweka kibao.
Ngoja ngoja wewe. Wacha hivyo.
Hajafanya yote na maana.
Hebu nitafutieni kamba. Mimi nafuata sheria.
Hata yeye Bagamoyo.
Halo, huyu ni mhalifu kaja kwenye eneo langu la kazi. Na mfunge kamba mwizi nimpeleke kule kaniharibia. Nye. Kamba naomba.
Tena gharama.
Sina jaziba, huyu ni mhalifu.
Sasa alivyorudisha gari, wale wenzio wanapigia magari wengine wasije, njia imefungwa.
Yeye na Madondola wake.
Ni kosa.
Wewe usilete jaziba. Wewe ndio
Hamna barua.
Hiyo biashara ya mtu bwana.
umekuja kufanya na hapa.
Hii biashara utalipa kodi.
Hebu njoo.
Watu wanalipa nini?
Wewe umekuja na hapa.
Amezuia magari kufanya kazi, amezuia kazi.
Njoo.
Hii biashara.
Fanyika hapa, acha, acha. Kaa hapa. Hao watu kama huyu nani?
Aliyokuja nao wote.
Na huyu.
Na huyo
Mwingine yule kule anaondoka yule, mwingine anaondoka yule.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Kule.
yule pale yule.
Yuko wapi?
Huyo mwenye shati huyo hapa huyo.
Yuko wapi huyu? Kamata. Kamata weka. Kamata weka hapa. Kamata weka hapa. Kamata mlete hapa. Alau mwalinda wa mgambo. Tafuta watu mwalinda wasitoke hapa. Wewe njoo hapa wewe. Wewe.
Hapo.
Kaa. Kamba tafadhali subiri. Subiri.
Kenya biashara yetu. Angalia biashara watu waone.
Kamba subiri. Subiri. Subiri.
Ni kosa, wamefanya kosa.
Heshima ipo. Heshima ipo kuja hivi.
Huyu alitakiwa asimamishwe na barua.
Wewe. Kwanza kuja hawa wahalifu.
Sio kuja hivi.
Njoo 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 wewe sogea hapa.
Sio kuja hivi.
Acha mpigwe na kamata.
Askari. Askari askari.
Na huyo kamata. Ngoja na Madondola mshike huyu. Na Madondola aje.
Hii hapa.
Na Madondola aje hapo.
Chukue.
Asiondoke.
Ndio tunayo.
Madondola.
Iko moja.
Twende pale, hamna kukuacha.
Apige fundi kwa huku, apige fundi hawa.
Twende. Twende tafadhali Madondola. Madondola. Sisi sheria ya shuti njoo. Usumeletwa hapo njoo njoo njoo. Twende pale, twende pale. Madondola tafadhali.
Nakuheshimu. Kwanza nakuheshimu, umepata nini? Umepata nini? Umepata nini?
Bwana, akipiga sisi basi tutapiga sisi wote.
Umepata nini? Wewe huwezi kunizuia mimi. Umepata nini? Twende pale. Twende. Nikuache kitu gani? Umepata nini? Nikuache nini? Twende hapa. Umepata nini? Umepata nini?
Ah, wembe mwache huyo baba.
Umepata nini? Umepata nini huku? Umepata nini huku huyu mhalifu? Nimesema kama hakuna heshima kwenye mhalifu.
Ah, kitu sina vipi?
Weka hapa. Hiyo pingu apige hawa. Pingu apige hawa wewe mgapo. Fungua pingu apige hawa. Piga hawa pingu hawa.
Hapa eh. Wembe, wembe. Ndio.
Piga huyu pingu.
Acha. Wewe nini bwana?
Wewe piga pingu huyu na huyu.
Wanatumia hela hapa.
Wewe piga pingu huyu na huyu.
Wanalipa kodi.
Hata pingu yafungua.
Nini? Shauri yake. Atafanya nini? Ampige yote bastola.
Utangulia na nani? Nyewe wahalifu.
Unaua.
Wote.